Taifa lolote lisilofanya utafiti, kila litakacholetewa litabeba na kukiamini. Lakini utafiti utatufanya tujue majibu ya tatizo tulionalo hata kabla tatizo hilo halijatokea, na hata likitokea tutakuwa na majibu tayari. Kwa hiyo halitakuwa tatizo, itakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Mheshimiwa Waziri, mimi nakumbuka mwaliko huu nadhani ni watatu kutoka kwenye dawati lako kwa kunialika kuja kushiriki kwenye mikutano ya kisayansi. Nataka niipongeze sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuipa msukumo mkubwa sayansi kama nyenzo ya kutatua matatizo tulionayo. Matatizo tulionayo yatatatuliwa kwa kutumia sayansi na tafiti za kina ambazo wataalamu wetu wamezifanya. Kwa napita kwenye mabanda pale, nimeona watu ambao wameamua kufanya utafiti hata muhogo, ili tuwe na tija, tuwe na mbegu ya namna gani wanazalisha kwa ajili ya wakulima wetu maskini walioko vijijini. Nataka nitoe wito kwetu wote tuliokuja hapa, tutumie kongamano hili kujadili suluhu za matatizo tulionayo, na kamwe tusijione duni wala wadogo. Hata walio wakubwa walianza hivi kwa kupewa nafasi. Nimefurahi kuona kuna wabunifu kadhaa waliofanya kwenye mambo ya mita prepaid, kwenye mradi wa maji na kwenye maeneo mengine. Nataka niwaombe sana tulioko serikalini tuwatumie wanasayansi wetu wa ndani badala ya kuwavunja moyo. Unajua vijana hawa wadogo wakati fulani wamebuni kitu kipya, anatokea mtu mmoja yeye hajawahi kubuni hata tundu la sindano, yeye kazi yake ni kukosoa badala ya kuwatia moyo. Tukifanya hivyo hatutapata wanasayansi waliomotishwa, badala yake tutakuwa na taifa la watu ambao wanategemea wanasayansi kutoka nje kwa ajili ya kuwatafuta suluhu ya matatizo yao. Sisi ambao tuna kila kitu, ni muhimu pia tukatumia sayansi kutatua matatizo tulionayo badala ya kutumia ubunifu mwingine tulionao kutatua matatizo ambayo kwa kweli kisayansi hauwezi kuthibitika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kupitia hotuba yako umeainisha mipango na mikakati mbalimbali. Nataka nikutie moyo na nikuombe uendelee na kasi hiyo, wewe pamoja na taasisi zote, kuhakikisha kuwa sayansi na teknolojia inabaki kuwa msingi wa maendeleo yetu.
Tuna vijana wamebuni vitu mbalimbali, wamefika mahali ambapo wanahitaji kuviingiza sokoni, lakini wanahitaji msukumo tu wa mtaji. Kwa hiyo leo tunazindua mfuko huu ambao utatusaidia kuwasaidia, tusio tunaonyesha kitu kile kile mwaka nenda mwaka rudi, tunaonyesha bunifu lakini haziingii kwenye masoko. Na mfuko huu umepata fedha kutoka kwenye mradi wetu wa Higher Education for Economic Transformation. Na namshukuru tena ndugu yetu Bekele kwa jitihada hizi, na napenda kueleza kwamba tunaendelea mazungumzo na mabenki mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanaweka guarantee kwenye mfuko huu, kwa sababu utakuwa ni revolving fund. Umegundua mita ya maji kama ile inaonekana ni commercially viable, utasaidiwa uzalishe mita za maji hizo, uuze, fedha zirudi ili mwingine apate fedha hizo. Nafurahi kusema kwamba CRDB wameonyesha mwelekeo mzuri kwamba huenda tayari tukaingia nao mkataba na mabenki mengine tutazungumza nao, na baadhi ya wadau tuliozungumza nao ambao wanataka kujiunga wakawa wanasema kwani msiite mfuko huu uitwe Samia Fund? Sasa nadhani tukiita Samia Fund hata nikigonga kwa Mwigulu mlango utafunga haraka sana. Kwa hiyo nadhani sisi tumekubaliana tuite Samia Fund kuhakikisha kwamba unakuwa sustainable. Na hiyo tunafanya hivyo kimkakati vile vile.
Kuna hili swala la kusogeza huduma za ubunifu na teknolojia kwa wananchi wa kawaida kabisa. Niseme hapa serikali imehakikisha kuwa wananchi wananufaika moja kwa moja na teknolojia mpya na bunifu zinazozalishwa. Serikali kupitia Wizara ya Elimu na Teknolojia imekuwa ikiandaa mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu maarufu kama KISATU, ambayo lengo ni kutambua, kuadhimisha, kujenga, kukuza na kuendeleza ubunifu wa Tanzania katika nyanja ya sayansi, teknolojia na ubunifu, kuanzia vyuo vikuu, sekta isiyo rasmi hadi shule za msingi. Kupitia MAKISATU, katika kipindi cha miaka minne iliyopita, zaidi ya wabunifu 200,000 wameibuliwa, ambapo kati ya hao 282 wameweza kutambuliwa, kuendelezwa, na katika hao bunifu 71 zimefanikiwa Kufika sokoni kwa ajili ya kubiasharishwa.